Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo ikiwa siku nzuri iliyopambazuka, siku nyingine kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza tunamwalika mgeni mwingine na ni mdau wa michezo kwa ujumla wake. Kama ilivyo kawaida, tunazungumza masuala mbalimbali hapa, tunajadiliana kulingana na jinsi ya mambo yanavyokwenda. Baada ya mfungo mrefu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mambo yamekaa sasa sawa sawa sawia. Tunaangalia mambo mengine yatakavyokuwa baada ya hapa. Mimi ni Baruan Muhuza. Mgeni wangu hivi leo atakuwa ni Masau Bwire. Huyu ni msemaji wa timu ya Ruvu Shooting, timu inayomilikiwa na jeshi, lakini pia huyu ana taaluma ya uandishi wa habari, lakini yeye pia ni mwalimu kitaaluma. Kwa tutakuwa nazungumza na mtu mwenye umakini wa hali ya juu sana. Amekuwa na mizaha mingi kwelikweli katika mazungumzo yake wakati akiripoti ama akihojiwa vitu tofauti tofauti kulingana na timu yake au na mambo mengine yanayomhusu, na amekuwa na misemo, misamiati na kero na karaha hivi kwenye maneno yake anayozungumza, ikiwemo msemo wake mpya wa mambo ya kupapasa wa siku hizi. Na tarejea tu baada ya muda mfupi kabisa ili nianze nimkaribishe na tuanze majadiliano yetu. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Karibu moja kwa moja Masau Bwire, karibu studio.
Asante sana Baruani.
Mahala hapa na kiti ulichokalia wamekaa wengi na wameondoka kwa furaha tu
Nadhani hata mimi nitaondoka kwa furaha.
bila wasiwasi wowote.
Yeah, ni kweli.
Wewe ni mwalimu, nimekutambulisha hivyo kitaaluma, nimekutambulisha pia ni mwanahabari.
Yes.
Mimi nakufahamu siku nyingi tangu ukiandika kwenye gazeti la Dar Leo miaka hiyo, Majira, ukiripotia pia Times FM, mojawapo ya redio maarufu hapa Dar es Salaam, na umewahi kuwa msemaji wa chama cha mpira mkoa wa Pwani, Korefa, na sasa wewe ni msemaji wa timu ya Ruvu Shooting.
Nashukuru, nashukuru. Yes, naenda leo Majira. Yes. Ni kweli. Korefa. Yeah. Sawa sawa.
Mara ya mwisho nimekuwa na msemaji hapa ni Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa wa nchi, msemaji machachari kama ilivyo.
Amesema anataka aitwe msemaji wa mabingwa.
Sawa, karibu sana.
Nashukuru sana Baruani.
Unaifurahia vipi kazi yako?
Mimi nafurahia kazi yangu na ninashukuru kwamba namna unavyopita mtaani, watu wanavyokupokea, basi inaonyesha kwamba na wao pia wanaifurahia. Hiyo
Imekuongezea umaarufu?
inaniongezea furaha kuifanya hii kazi. Unapofanya kazi alafu watu wakaipenda na wakafurahi, mkikutana wanakupongeza katika hilo, kazi hiyo lazima uifurahie. Kwa hiyo mimi kazi yangu naifurahia kwa sana tu.
Imekuongezea umaarufu kwa kiasi gani?
Ya, mimi nashukuru kwamba hii kazi imenipa umaarufu kwa maana kwamba ninajithibitisha mwenyewe napokuwa nasafiri mikoani, nimepanda gari aidha la timu, watu wanaita Masau Bwire. Saa hizi kuna hili neno letu la papasa. Watu wanasema papasa, wazee wa kupapasa, mko kwenye gari mnasafiri. Kwa hiyo unakuta Watanzania wengi wanaifahamu Ruvu Shooting kupitia hilo, lakini pia wanamfahamu Masau Bwire na wamemfahamu Masau Bwire kupitia hii kazi. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru kwamba hii kazi imenifanya nimefahamika na Watanzania wengi, kwa sababu kila mkoa nikienda, wapo wanaotaka kuja kuniona, wapo wanaohitaji tu walau wanishike mkono, furaha yao itimie. Kwa hiyo ni kazi ambayo naifurahia
Sawa. Kwa umekuwa Masau superstar.
kwa kiasi fulani.
Wanakuchukuliaje mtaani kwako pale unapoishi?
Ya, mtaani kwangu ninapoishi kwa kweli nashukuru, tunaishi nao vizuri, majirani. Ninapopita hawakosi kunipungia mkono, watoto wananifurahia pia, wananipokea nikirudi, ninapoondoka wanapenda kuniita Baba Bwire. Nina kijana wangu pale ana miaka 3 kasoro hivi, anaitwa Bwire, kwa hiyo wanacheza naye, kwa hiyo wanapenda kuniita kwa jina la Baba Bwire.
Anaitwa Bwire. Kazi yako unayofanya ni kazi nzuri, lakini ina mitihani yake kidogo. Unapata changamoto gani kwenye kazi hii?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Wapo ambao
Mbona sauti inashuka chini?
hapana, iko sawa sawa.
Una hofu na nyundo?
Nyundo hii ya kawaida na nadhani itadunda sababu niko imara.
Sawa.
Nasema changamoto ya kazi hii, zipo changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto, si wote ambao wanafurahia kile unachokizungumza. Tunazungumza masuala ya mpira, tunazungumza timu na timu, aidha timu yao imefanya vibaya, unaisema katika ubaya huo waliofanya, challenge zile, masiala yale. Unajua unapokuwa unafanya kazi uangalie pia namna ipi unaweza ukaenda na watu wakafurahi, namna ipi unaweza ukaenda na watu wakakasirika kidogo, lakini wakarudi kwenye furaha. Kwa hiyo unapozungumza usizungumze tu yale yanayowakera au yanayowafurahisha tu, piga kote kote.
Hapo hapo ulitaka kupigwa wakati fulani baada ya kutoa maelezo ya matumaini, halafu timu ikapigwa vibaya na mashabiki hawakukuelewa kabisa. Hili mbona hujalizungumza kwenye changamoto unazokutana nazo?
Mimi
Ama umesahau hiyo?
sijasahau, na si mara moja tu Baruani, na wale ambao walijaribu kufanya hivyo
Walijaribu kukupiga.
si washabiki wa Ruvu Shooting, ni washabiki wa timu nyingine. Sehemu ya kwanza ambapo nilikumbana na changamoto hii, tena ilikuwa kubwa kweli, Mkwakwani. Lakini siku hiyo nakumbuka Azam TV ndio waliosababisha mimi nikaonekana, kwa sababu walinioji pale bashara na watu wakaniona wakanifahamu, aha, kumbe ndo yule. Mechi ilipoisha, Coastal Union walipata ushindi wa goli 1-0, nikimaanisha kwamba sasa wao watadili na yao furaha yao, lakini wakaja kudili na Masau Bwire. Niliketi pale jukwaani, wakanifuata pale vijana wako kifua wazi, wameandika maneno hapa, Masau Bwire leo tutakuoa. Sasa nilipoona tu lile neno nikasema leo hapa kuna kazi.
Na wewe unatoka mkoa wa Mara, ukaambiwa wanakuambia watakuoa.
Wakaanza natoka kule Mara, ni watu wakakamavu, alafu wananiambia watanioa. Sasa hilo kwanza likanitia hasira kichwani kwamba tena kaandika kabisa kifuani na yuko wazi. Ilisambaa sambaa kidogo hiyo picha kwenye mitandao kwa wakati huo.
Mwisho wa yote mlimalizaje haya matatizo yenu?
Mwisho wa yote walikuja askari kutoka Mgambo pale JKT na basi lao, waliniondoa pale kifalume. Huku askari, huku askari, huku askari, huku askari, niko katikati. Nikapandishwa kwenye gari la jeshi, safari mpaka hotelini, ndio ikawa salama yangu. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni shida. Lakini mara ya pili ilikuwa hapa ni uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa kwa tunacheza na Yanga. Na bahati nzuri sana Yanga walipata matokeo, nadhani kipindi hicho tulifungwa goli 7 na Yanga. Goli nyingi ambazo tulifunga 7.
Yanga aliwafunga 8, Simba ndio aliwafunga 7.
No, wote walifunga 7 7. Yanga walifunga 7, Simba nao wakaja wakatufunga 7.
Kwa hiyo nyinyi ni wepesi wa kutoa ruzuku kwa wakubwa.
Hapana, hapana. Kuna kitu ambacho labda kiliingilia kati kapatikana hiyo. Sasa pale walinifuata washabiki wa Yanga. Tena kilichosababisha, sababu mimi nilitoka pale nikiwahi kwamba niingie kwenye gari la timu under 20, tulikuwa na gari Costa pale. Sasa nikajichanganya, nikaingia kwenye gari kumbe la under 20 ya Yanga ambayo ilikuwa inafanana na gari ya under 20 ya Ruvu Shooting. Nafika pale nakuta watu wengine, nikazingirwa pale. Kuzingirwa pale sina cha kufanya, huwa si mtu wa papara. Nikatulia tu kwamba kama yupo basi wa kuanza kunigusa guse, lakini ukipapalika watu wanakupiga kweli. Kwa mimi nikatulia tu, wakazonga walivyozonga. Baadaye wakaja pale askari wakanichukua wakanipeleka kwenye gari. Lakini Simba pia vivyo hivyo hapo hapo uwanja wa Taifa.
Sawa, hayo ni changamoto hizo.
Changamoto hapana.
Wewe ni askari, umemudu vipi kupata hiyo nafasi ya kufanya kazi kwenye kundi la askari watupu na unawasemea?
Mimi nashukuru kwamba timu ya Ruvu Shooting haina ubaguzi, ina wafanyakazi, wachezaji, askari, ina wafanyakazi, raia. Kwa hiyo unakuta tunashirikiana. Mimi nimeingia pale nikawa msemaji rasmi wa timu ya Ruvu Shooting, kama kuisemea Ruvu Shooting yenyewe mwaka 2009. Kwa 2009, wakati huo nikiwa msemaji wa Korefa 2008, Ndio nilioanza kuisemea Korefa kama msemaji, na ndipo Imani Madega alipoingia madarakani kwenye ile kamati yake, na pia namshukuru sana Imani Madega kwa sababu kama asingekuwa yeye pengine kwenye hii taaluma ya usemaji nisingeonekana.
Wakati wa Imani Madega akiwa mwenyekiti wa Korefa. Sio kusema unamshukuru Mungu, pengine yeye alikuwa ni daraja tu.
Wa kwanza ni Mungu, lakini Mungu pia huwa na watu ambao anapitia kwao. Sasa nilivyotoka pale Korefa, Ruvu Shooting sasa wakaniita kwamba wewe sasa tunakuchukua kuwa msemaji rasmi wa Ruvu Shooting. Ndio nilivyopata kazi pale Ruvu Shooting.
Na unaonaje, wanakwenda na wewe vizuri tu japokuwa una muda mrefu? Maanake wewe ni mtu wa pili kwa kukaa muda mrefu kwenye klabu moja ukiwa msemaji, ukiwa nyuma ya Tobias Kifaru Ligalambwike ambaye yuko Mtibwa Sugar kwa miaka mingi, na wewe unafuatia. Wengine wote hao wakikaa mwaka, miaka miwili, mitatu ni mingi sana, umeshaondoka.
Unajua tuna tofautiana. Kuna wale ambao tumeridhika na kile tunachokiona tulicho nacho. Kuna wengine ambao pengine anapoambiwa kuna kitu kikubwa kidogo, basi haraka haraka naondoka. Mimi ningekuwa wa kuondoka Ruvu Shooting, siku nyingi nilishaondoka. Mimi nimeitwa Azam mara tatu, nimeitwa Azam FC, wakinitaka niwe pale, nimeitwa Yanga, nimeitwa Simba, napigiwa simu mara kwa mara, njoo tufanye mazungumzo.
Azam FC wakikutaka kuwa msemaji wao. Ngoja hapo pazuri kidogo kidogo. Yanga, wewe kwanza uko upande gani? Maana yake nchi hii utakuwa tu upande mmoja wapo. Japo wengine wengi nikiwaita kwenye kiti hiki wana mimi siko huku siko huku, lakini mwisho wa yote lazima angalau atakuwa na elements za huko.
Mimi nimekuwepo kote. Nimekuwepo kote.
How?
Nimekuwepo Simba, nimekuwepo Yanga.
Kivipi?
Wakati mimi mdogo nina kaka yangu naitwa Isaya Bwire, ni DTO saizi yuko Rufiji. Ni Simba wa kulialia. Sasa sisi, si unajua udogo una ile hali ya kuiga mkubwa wako anafanya nini. Kwa hiyo nilipoona yule anaipenda Simba na mimi nikamfuata, na kweli nikawa mshabiki wa Simba kweli kweli kupitia yeye. Kipindi hicho yeye nakumbuka anasoma Nyakato Sekondari Bukoba. Alikuja na picha zile za wachezaji wa Simba akabandika kwenye nyumba yake. Sasa mimi nilichokifanya na utoto ule, nikachukua msumari nikaenda nikazitoboa toboa picha zile. Alinikimbiza sana.
Kilichokufanya utoboe kilikuwa ni nini? Kwamba hukuwapenda wale wachezaji, hukuipenda timu, au ni utundu tu wa kawaida?
Basi tu utoto tu, nadhani utoto, utundu tu wa kawaida.
Lakini wakati huo na wewe unaipenda Simba.
Na mimi naipenda Simba. Sasa kilichotokea pale nikaichukia Simba kwa sababu alinipa kipigo pengine kile ambacho nilisikia clip zinapita za afande mmoja cha mbwa koko. Sasa kile kipigo hakikuwa cha kawaida. Nikasema sasa mi Simba naipenda, na aliyesababisha nipende Simba ni huyu kaka yangu. Sasa leo ananipiga tena, alinikimbiza, sijui kama yeye anakumbuka, sijui. Alinikimbiza kijiji kizima mtaani, kipita ni naye mpaka kanikamata, kaniadhibu vya kutosha, nikaachana na Simba.
Kwa hiyo ukaenda kuipenda Yanga.
Kuna kaka zangu wengine wako Yanga, nikaungana nao nikawa Yanga, na kweli nikawa mshabiki wa Yanga na nikaipenda Yanga kwa asilimia zote. Lililokuja kutokea, tuko kwenye mashindano Simba Yanga, tunacheza huko mtaani. Sasa siku hiyo nakumbuka mimi nilikuwa darasa la tatu, nachezea Yanga, sikwenda shule.
Yanga ya watoto.
Yanga ya watoto, sikwenda shule siku hiyo. Nimefika shule, kulikuwa na mwalimu wangu ananifundisha hesabu. Mimi ni mwalimu wa hesabu na pengine huyo ndo aliyenipa msingi wa kwanza kwenye hesabu. Anaitwa Mwalimu Levocatus Mwitondi, ni marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko. Nilipofika siku hiyo nilitandikwa vibaya mno. Kwa nini sikuja shuleni jana yake? Nikapewa adhabu ya kuchimba mashimo ya taka siku nzima na utoto ule wa darasa la tatu. Kwa hiyo nikaichukia Yanga. Sasa nikawa sina pa kwenda. Huku Simba nilipata moto, huku Yanga nimepata moto. Kwa hiyo nikaamua kwamba mimi sasa sitaipenda Simba na sitaipenda Yanga, na ndivyo nilivyo.
Na kwa maana nyingine hukuwa unapenda tena mpira kwa wakati huo.
Mpira niliupenda kwa sababu mimi nikashabikia tu timu ya kijijini.
Ukashabikia nini sasa?
Ya kijijini kipindi hicho inaitwa Mkulima.
Masau, ngoja hebu tuweke sawa sawa. Timu ya kijijini vipi
Ni kweli. Kijijini tuna timu nzuri pale kijijini kabisa tuna timu, na nitashukuru tu ukinisaidia hata jezi pea moja niwapelekee vijana, wana mashindano kule.
kule Bunda kwenu? Sasa wakati timu imeshuka ya Ruvu Shooting 2014-15, ile misimu miwili pale hukujisikia kutafuta kibarua kingine? Unaisemea timu ambayo iko tu daraja la kwanza na umaarufu umepotea,
Yeah, mimi nakumbuka siku ile tunashushwa daraja pale Kambarage, nilijisikia uchungu sana, na nikikumbuka siku hiyo huwa najisikia maumivu, kwa maana kwamba niliathirika kwanza kisaikolojia, alafu pia kiafya, kwa maana kwamba wakati tunafunga goli la kusawazisha, bado lilikuwa clear goli kabisa, kila mmoja aliona. Mwamuzi Amoni Paul wakati huo akakataa lile goli. Mimi nilitoka huku kwenye vyumba vya kubadilishia mavazi wachezaji, nikaenda kule jukwaa kuu, kwa maana ya kwenda kumhoji yule Matchcom, japo si utaratibu, unajua tena kitu kikishapanda kichwani.
ulivurugwa.
Nilivurugwa. Sasa nimefika pale, ninafikia mikononi mwa bouncer wengi kweli, walinisukasuka, niliumizwa. Kidole changu hiki kidogo hiki kilifanyiwa operation mara mbili. Mbali ya hapo tulizungumza aina fulani ya chemicals. Si kwamba labda tulikuwa tunazungumza kufurahisha watu, ni hali ambayo ilitokea. Mimi nimelazwa, nimepumzishwa pale hospitali ya Aga Khan Mwanza, na kuna baadhi ya waandishi walikuja pale wakazungumza na madaktari kutokana na athari niliyoipata katika ule mchezo.
Sasa
Kwa hiyo wakati tunashuka pale nilitamka kitu kwamba tumeshuka, lakini tutapumzika tu msimu huu tulioshushwa, msimu utakaofuata tutarejea. Kwa hakika ninaipenda Ruvu Shooting kutoka moyoni.
asante. Tarejea baada ya muda mfupi. Nipo na Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, timu ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Karibu kwa mara nyingine tena, tunaendelea. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo niko na Masau Bwire. Masau, hebu tueleze shuleni kwako pale, wewe ni mwalimu tena, umetuambia ni mwalimu wa hisabati, mathematics.
Ni kweli. Yeah.
Mimi nilifeli hesabu na sikuwa hata nikizipenda, na kama kuna kitu kigumu kwangu kwenye maisha yangu ya kusoma ni hayo mambo ya hesabu. Ni ngumu kweli kweli, yani ngumu mno.
Inawezekana ukukutana na mwalimu mzuri kama Masau Bwire.
Hata nachokiweza mimi ni kuhesabu pesa. Pesa mimi naweza hata kiweka hivi, lakini namba hizi x y sijui times nini nini sijui vitu gani, mimi nimesoma, nimemaliza shule ya sekondari pale Azania hapa Dar es Salaam, Azania Sekondari.
Hongera sana. Yeah. Kidogo inakupa shida, pole sana.
Naona hata fedheha kutaja nilipata alama ngapi za hesabu,
Inaweza ikawa tu bahati mbaya, lakini yeah, ni kweli.
lakini ndio maisha yako hivyo. Wewe ni mwalimu wa hesabu, unafundisha shule, wanafunzi wako wanakuchukuliaje?
Yeah.
Wanakuona ni mtu wa mzaha mzaha au wanakuona ni mwalimu kweli kweli unapokuwa darasani?
Watoto unatakiwa uwe nao katika hali zote. Wakati fulani mnapokuwa nje, mcheze, mcheke, mfurahi kwa pamoja. Lakini unapokuwa kwenye kazi yako, niko darasani sasa nafundisha, kila mmoja lazima atii na akae katika mkao wa kupokea kile ninachomwelekeza. Kwa hiyo vijana kwanza wanafurahia kwa sababu ninaishi nao kama wadogo zangu, kama wanangu. Kwa hiyo wakati fulani tunacheka, tunafurahi, wananitania, tunataniana. Lakini tunapokuwa darasani, bahati nzuri Baruani, mimi nilianza hii kazi ya ualimu kidogo nikiwa mdogo, na niliowafundisha wengine sasa hivi wamemaliza vyuo vikuu, wako na kazi nzuri, wengine ni malecture, lakini bado wananikumbuka. Kuna mwanangu mmoja anafanya kazi TRA hapo Mwenge,
Mwanao kwa maana ya mwanafunzi.
kwa maana ya mwanafunzi nimemfundisha, ni binti alikuwa na akili kweli darasani, twa Janet Timba, Muha wa huko Kigoma. Alivotaka kufunga ndoa alinipa mwaliko na aliniandalia keki, kwa maana kwamba mimi Nimempa misingi mizuri ya kuelewa mahesabu mpaka kaenda pale. Na hiyo mimi nikaiona.
Anakusanya kodi sasa za serikali.
Anakusanya kodi za serikali. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo nimekuwa na wanafunzi hao.
Sawa, kwa hivyo wanakuchukulia tu vizuri. Na sasa wewe unayaweka vipi hii kazi yako, unaifanyaje? Unaibalance namna gani? Baraka Mpenja wanasema mzani umebalance. Unabalansisha namna gani mzani wa shule na hii kazi ya Ruvu, na unasafiri? Hata wewe mwajiri wako yeye anakuweka kwenye kundi gani hasa?
Mimi kazi nafanya na ninaibalance vizuri. Na unajua wakati fulani hizi mechi tunazocheza zinachezwa weekend, aidha Jumamosi au Jumapili. Na mimi ninapokuwa nimeenda mikoani huwa naruka naruka napanda hizi ambazo wengine wanazitafuta wazipati, wanang'ang'ana, unasikia mwaka huu tutapanda ndege, lakini sisi kumbe wengine sisi tunazichezea tu hapa Tanzania.
Unapanda ndege maana yake.
Kwa hiyo wanaruka. Kama mechi inachezwa Jumamosi, Ijumaa jioni nakwea pipa naenda, Jumapili nimerejea, niko darasani.
Uliwahi kucheza mpira?
Yes, niliwahi kucheza mpira, nilikuwa nacheza kweli kweli, na waliwahi kunibabatiza jina la Amasha. Ahmed Amasha yule wa Yanga. Unajua tena kipindi hicho niko Yanga sasa.
Kwani wewe ulikuwa mlinzi?
Nilikuwa mlinzi, lakini sasa unajua Amasha alikuwa alikuwa na sifa moja, kama unaikumbuka pia utawakumbusha.
Ahmed Amasha.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga kona yule. Sasa kupiga kona, Bedi Mziba anaunganisha kwa kichwa, nyavu zinatikisika kipindi hicho. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na uwezo huo, nacheza huku lakini nikipiga kona inakwenda katika hali ambayo kila mmoja ni kugusa tu, nyavu zinatikisika. Kwa hiyo wakanibabatiza jina hilo la Amasha. Namtafuta Amasha, sijawahi kukutana naye hivi.
Ahmed Amasha.
Yes, face to face. Labda utanisaidia sasa walau nikamshike mkono kwamba niliwahi kuitwa kwa jina lako. Kwa hiyo nimecheza cheza kidogo mpira.
Ni sawa. Wewe ni mwalimu. Umeanzisha mtindo mpya, unasema mambo ya kupapasa. Haya maneno uliyatafakari vizuri na unaridhika na hili neno kuendelea kutumika?
Ya, mimi nashukuru kuna Watanzania ambao huwa wanayumbisha maana ya maneno.
Lina ukakasi, lakini
No, kwa wale ambao wana tabia hizo za kugeuza na kutokuelewa vizuri maana ya neno lenyewe ni nini. Ukiangalia papasa, tukiingia kwenye kamusi, mimi nilijaribu kupitapita kwenye kamusi tofauti. Kuna kamusi ya karne ya 21 yenyewe inasema kupapasa ni kugusa juu juu kwa ncha za vidole. Kugusa juu juu kwa ncha za vidole. Lakini kamusi nyingine ya Oxford wao wanasema ni kupitisha mkono polepole na juu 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 ya kitu, aghalabu mara kwa mara, kwa mtu ambaye haoni.
mtu ambaye haoni
Anajaribu kutafuta kitu.
anapapasa,
Yes, anapapasa. Sasa mimi hii dhana nilipataje? Nilikuwa nasafiri naenda Songea FA.
mnawafuata majimaji
Tunawafuata Majimaji. Sasa mimi kama nilivyokuambia ni mtu wa kuruka napokuwa nasafiri huko. Kaenda airport hapa Mwalimu Nyerere JK hapo. Nilivyofika nina simu zangu, kuna skana pale ambapo mtu anapita, kama kuna kitu basi alamu inacheza. Sasa mimi nilivyopita pale nilipata shida kweli. Simu hizi zimepitishwa zenyewe, mimi nimepita mara mbili mbili, hebu pita tena, napita, pita tena. Hawakuridhika, ile mitambo hawakuiamini. Wakaamua sasa kutumia mikono kuangalia, kupapasa, wakatumia kule kugusa kama walivyo tafsiri yenyewe ilivyo.
kwa kupapasa, wanaume lakini.
Wanaume. Wanaume. Sasa nika noti kitu pale kwamba kumbe wakati fulani hizi mashine zetu hizi za kizungu zinaweza zikawa zimeshindwa kubaini kitu ambacho ni cha hatari alichonacho mtu. Watu wanatumia sasa kupapasa. Wakati huo sisi Ruvu Shooting tuko kwenye wakati mgumu, kwenye msimamo wa ligi, tuko huko mkiani na watu wanasema tutashuka daraja. Nikasema kumbe kama ukioni kitu au kitu hiki hakionekani hadharani, ukipapasa unaweza ukakipata. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta ushindi, tunatafuta matokeo ambayo hatuyaoni. Kila tukienda tunapigwa Kila tukienda tunapigwa, watu wanasema aha, tukasema sasa tutapapasa ili hicho tusichokiona tukione. Ndo hapo tulipoanzia kupapasa. Kwa hiyo maana nyingine sisi tunaweza tukasema kupapasa ni ushindi. Na nashukuru kwamba katibu au mkurugenzi wa BAKITA nipigia simu. Hao ndo wenye Kiswahili chao. Pigia simu, ananipongeza kwamba umetuongezea maana nyingine nzuri ya Kiswahili. Na ili neno papasa lilikuwa litamkwi kwa namna ambavyo sasa hivi Watanzania wamelipokea.
Watu wanalionea aibu hivi kidogo.
Wanalionea aibu. Sasa hao wanaolionea aibu, hebu watuambie sasa maana wanayojua wao ya kupapasa.
Okay, sawa sawa. Unadhani ni kwa kiasi gani hamasa yako imesaidia kwenye timu ya Ruvu kusalia ligi kuu au kuendelea hivyo ilivyo tu?
Unajua wakati fulani unapozungumza unaongeza morali kwa wachezaji au unawashusha kutokana na namna utakavyokuwa umezungumza. Wachezaji pale wamefikia hatua wengine wananiita mchonganishi. Mchonganishi kwa maana kwamba ninapoongea wao wanalazimika sasa wafanye kila linalowezekana matokeo yaendane na hiki nilichokiongea. Lakini wakati huo timu ya pili unapoipiga vile, unapoipiga nyundo kama unayonipiga hapa na wao watataka wasiendelee kuadhirika. Kwa hiyo na wao wanakuja wamejipanga. Chukulia mfano mechi tuliyocheza na Yanga ambayo tulitoka sare ya 2-2. Tulisema hawa lazima tuwapapase. Mtu mzima ukimpapasa kuna raha yake.
Ikitokea mnafungwa huwa unayapokea namna gani?
Kwanza huwa napata tabu, sana. Timu yangu ile inapofungwa huwa napata tabu. Wakati mwingine kama siku tunafungwa na Simba zile goli 7, nilikaa jirani hapa na mwenyekiti wa timu Kanali Chazi Mbuge, mtu wa mpira na ni mtu mwelewa ambaye pengine amenifanya niendelee kuipenda Ruvu Shooting. Anathamini na kujali watu wake wa chini. Huwa inanipa shida. Siku hiyo sikuangalia mpira, nilikuwepo pale uwanjani, kaingia la kwanza, la pili, la tatu, nikaona hali inaenda hivyo. Nilikwenda nikakaa kwenye chumba cha kubadilishia mavazi wachezaji. Kwa hiyo kila nikisikia kelele najua jingine hilo. Kwa hiyo huwa inanisumbua na nikijua kabisa kwamba lazima hapa waandishi watataka kujua kitu gani hapa kilichotokea.
Kwa hivyo huwa unakwenda kutafakari nini utasema, ama huwa unajipanga au yanafyatuka tu maneno yale?
Hapana, mimi bahati nzuri unapokuja hivi kiniuliza swali, jibu lake linatoka hapo hapo. Namshukuru Mungu pengine amenipa kipawa hicho. Sijipangi wala sifanyi lolote kwamba pengine nitaulizwa hiki, matokeo yatakuwa hivi, nitajibu hivi. Hapana. Ninapokutana na swali, hapo hapo jibu lake linakuja.
Hukosi maneno ya kusema. Mlivyo Yanga walivyochomoa hivi, ukafyatuka na maneno yako ukasema maiti ilipiga chafya. Ulitafakari au ilifyatuka tu na yenyewe kama anavyosema majibu yanakuja tu?
Ndio hayo yanakuja kulingana na mazingira. Yanga, kama una kumbukumbu nzuri, katika mechi iliyokuwa imepita walifungwa na Simba. Sasa tukasema wale wameshaua, sasa sisi tunakwenda kuzika. Si tayari marehemu. Kwa hiyo tunakwenda kuzika sasa. Marehemu yuko mochwari, sisi tunafanya maandalizi ya mazishi. Kwa hiyo Watanzania nikawaaminisha hivyo kwamba Ruvu Shooting sasa tunakwenda kuzika. Matokeo yake tukafungwa. Sasa kama wewe umejiandaa kwenda kuzika na imeshindikana, nini kilifanyika mpaka ukashindwa? Ndio nikasema marehemu alionyesha uhai, alipiga chafya. Sasa kama ni marehemu amepiga chafya, utapata nguvu ya kwenda kuzika, utamsikilizia kwanza, huyu amepata pumzi ya uhai. Kwa hiyo ndo nikasema tulijiandaa kuzika, lakini marehemu amepiga chafya, maziko yameshindikana.
Masau, kuna jambo moja, wasemaji wenye maneno mengi hivi wanazidi kuongezeka taratibu taratibu, wengine hawawezi kusema sema kama hivi japokuwa ni wasemaji. Unawachukuliaje wasemaji wa timu zingine, kwa mfano kina Haji Manara, Lugalambike, hata Jerimuro, hata kama sasa hivi hasemi kwenye timu yoyote, lakini unawachukulia vipi?
Kwanza mimi ni wapongezi Kwa maana kwamba wao wamezifanya timu zao zitambulike, wamezifanya timu zao zijulikane na pengine na watu wengine ambao walikuwa hawazijui. Lakini pia nimshukuru Tobias Kifaru kwa sababu amekuwa rafiki yangu wa karibu, na ninapokwenda kucheza kule ananipokea, tunazunguka pamoja, kama ni hoteli ananipeleka, tunakaa naye muda wote. Akija huku aliwahi kunilazimisha siku moja, yuko hapa Mabatini, tukapanda pikipiki mshikaki, ile ambayo nilimwambia hii sasa ni hatari kwa sababu tunaweza tukakamatwa alafu ikawa shida. Na watu walipiga picha wakarusha kwenye mitandao. Hii inaonyesha kwamba hawa watu si maadui. Mpira si uadui, mpira ni maelewano, ni kuongeza marafiki.
Ukijilinganisha, kama tunataka kuweka ranks zile, unajipa namba ngapi ya katika wasemaji bora hapa nchini?
Ni vigumu sana wewe kujitathmini mwenyewe. Ninyi Watanzania ndio wanaotathmini.
Sio mashindano haya, ndio nasema wewe unajionaje?
Ndio sababu nasema si mashindano, na ni
Unajiweka kwenye mzani upi? Ugumu uko wapi?
vigumu Baruani kama ndo nyundo hii inaanza hapa lakini bado nasema ni vigumu mtu kujitathmini wewe mwenyewe ukajiona kwamba mimi ni bora kuliko mtu fulani. Huo ni ubinafsi. Siku moja mjaribu ninyi wanahabari, mnaweza mkaweka hili ili kuonesha kwamba Watanzania wanawaonaje wanahabari.
Mnataka tuzo sasa.
Na ni vizuri kwa sababu
Simba wamefanya tuzo zao hivi karibuni. Kwa hiyo nyinyi mkitaka tuzo sawa, tutaona huko mbele ya safari.
tunashukuru.
Ni Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Bado nipo naye hapa kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Tarejea punde. Tumerejea tena, nipo na Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Masau, mlianzisha, niseme mlianzisha, sio mliweka mradi wa kuuza jezi za mashabiki.
Yeah.
Zaidi ya jezi 1000 hivi mkauza.
Kwa siku moja.
1000 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Kwa hivyo mmeuza jezi ngapi kwa jumla mpaka leo?
Yeah, tulipata udhamini kupitia wadhamini wetu wa Cowbell, wakatuletea jezi hizo 1000 kuangalia soko linakwendaje. Na siku hiyo tukawa na uzinduzi wa jezi. Tulimwalika mama yetu mpendwa wetu mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ni mwana michezo sana, ambaye yeye ndiye aliyenadi zile jezi. Na baada ya uzinduzi huo jezi ziliisha siku hiyo hiyo, jezi zile zote 1000 watu walizinunua.
Masau, unataka kutuambia nyinyi timu yenu na mashabiki nyinyi mnawatoa wapi? Timu ya jeshi na mashabiki wa kununua jezi 1000 kwa siku moja?
Huwezi kuamini, lakini ndicho kilichotokea. Huwezi kuamini.
Mashabiki wenu ni akina nani?
Hii mashabiki wetu ni wananchi, wapo, tuna mashabiki wengi mkoa wa Pwani, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna watu wengine wanahitaji jezi, wako Rufiji kule, wako mikoani kule Songea. Kuna tawi la Ruvu Shooting limefunguliwa Newala kule.
Lakini Masau, katika hali ya ukweli watu wa mkoa wa Pwani hawaoni kama hii timu ni ya kwao sawa sawa. Zaidi ni wale wa Mlandizi pale ambako mnakwenda kucheza.
Sasa hivi imekuwa tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho pengine watu walikuwa wanaona kwamba timu ya jeshi ina wenyewe nini, lakini kwa
Kwani sasa sio ya jeshi?
sasa hivi tuko katika mfumo mpya, na ninashangaa kwamba Ruvu Shooting hawaitamki hivyo. Nilikuwa nimekuja hapa na barua ile ya usajili wa timu mpya kutoka Brera. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kabisa kuibadili hii timu, kuitoa kwenye umiliki wa jeshi na kuwa kampuni, na tayari tuna usajili.
Kwa hivyo tangu lini?
Ina muda sasa.
Ndiyo lini?
Msimu huu tuliouanza unaomalizika, timu yetu ilikuwa tayari iko, ni zaidi ya mwaka mzima.
Kwa ni zaidi ya mwaka mzima. Kwa hivyo nikisema umekuwa mzembe, umefeli kuinadi timu yako kwa jina rasmi linalopaswa kuwa nalo, utakataa.
Hapana, tulizungumza na tukaandika. Nadhani labda waandishi, wanahabari, unajua hivi vitu unasema alafu wanahabari wapo kwa ajili ya shughuli hiyo.
JKT Tanzania kwa muda mfupi sana imeeleweka hivyo. Kwa muda mfupi kabisa imeeleweka hivyo. Mbeya City imesajiliwa hata miezi miwili bado inaeleweka hivyo sasa hivi. Nyinyi mwaka mzima, na wewe msemaji upo, huoni kama uliteleza mahala?
Watu walikuwa wajawa aware na hili, lakini kwa kipindi hicho tumeisema sana, Tumeisema sana.
Ni timu ya ligi kuu. Inaitwaje sasa? Maana hata mimi sijui,
Inaitwa Ruvu Shooting Company Limited.
ndo nasikia sasa.
Basi tambua hivyo, na tulishasema na TFF, bodi ya ligi wanajua kwa sababu tayari ule
Mbona hata wao hawabadilishi kwenye ratiba, kwenye taratibu zao, kwenye kuisema hawaisemi hivi? Na Masau, wewe na viongozi wako akina Afande Mbuge mmekaa kabisa tu, mmeridhika na jina lenu limetiwa kapuni.
Hapana, mimi nadhani wakati tunaanza ligi tayari ilikuwa imeshaingia kwenye harakati za kuanza. Kwa hiyo kulibadili lile jina kwa ghafla na wakati tayari imeshaingia kwenye mfumo na ligi imeanza ikawa ngumu. Nadhani hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nina hakika tutakapokuwa tunaingia, kwa sababu nyaraka zetu zote kila kitu kinaenda kwa Ruvu Shooting Company Limited.
Sasa hebu tueleze vizuri. Kwa hiyo maana yake nini kuitwa Company Limited? Kwamba sasa ni timu,
Maana yake ni kwamba timu awali ilikuwa inamilikiwa na jeshi, lakini kwa sasa hivi timu hii ni kampuni na wanahisa, inamilikiwa na watu, imerudishwa kwa wananchi. Na ndio sababu nikakwambia mkuu wa mkoa wa Pwani Engineer Evariste Ndikilo alikuja pale na akawaambia wananchi, na huwa anakuja wakati fulani timu inapocheza kwamba hii timu ni ya watu wa Pwani pasee. Kwa hiyo tuiunge mkono, tuisapoti ili isonge mbele, tofauti na ile dhana iliyokuwepo awali kwamba hii timu inamilikiwa na jeshi 100%.
hii timu inaishi wapi? Inakaa wapi? Kambi yake iko wapi? Na viongozi wake ni kina nani?
Mlandizi, kwa Mlandizi inaongozwa na bodi ya wakurugenzi ambapo Kanali Chazi Mbuge ni moja wa bodi wa timu yetu.
Management ni kina nani?
Kwa hiyo na viongozi wengine ambao kwa pamoja wako 7 wanaunda.
Kuna kiongozi yeyote ambaye ni raia wa kawaida?
Wapo.
Inakaa Mlandizi wapi? Kambini jeshini, si ndio?
Yes, maeneo ya jeshini.
Maeneo ya jeshini, inakaa jeshini kambini.
Maeneo ya jeshini. Unajua Baruani, hii timu ilikuwa inamilikiwa na jeshi. Kuitoa ghafla kwamba sasa njoni huku mkajitegemea kwa kila kitu, mnaweza mkaanguka.
Kwa hiyo unarekebisha maelezo yako kwamba timu bado iko jeshini.
Sikiliza ninachokuja kukwambia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuliomba tena kwa mkataba, hata uwanja tunaotumia tumeingia nao mkataba, na mikataba ya uwanja tumeingia na jeshi mkataba.
Kina nani hao mmeingia nao mkataba?
Unajua wanasema kwa timu ambazo pengine viwanja si vya kwao asilimia zote, basi lazima wakubaliane na wale wenye mali. Na sisi hilo pia Ruvu Shooting tulilifanya, mikataba yote tumepeleka pale bodi ya ligi ipo pale TFF, kuonesha kwamba hii timu kwa sasa iko katika mikono ya watu kwa ushirikiano.
Haya sio maarifa tu ya maneno mnaeleza hapa kwa sababu ya kukwepa ule mpango wa club licensing kwamba timu za jeshi zimekuwa nyingi na zipuruliwe zote ibaki timu moja kama ni.
Hapana. Hapana, hapana. Hili tunamaanisha hili
Sasa nafasi ya hawa wananchi wa mkoa wa Pwani iko wapi kuona kwamba ile timu ni ya kwao zaidi ya kushangilia tu pale kiwanjani?
si kushangilia, kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia kwamba katika ile bodi ya wakurugenzi wako 7, ambapo ni kutokana na namna walivyochukua hisa.
Kuna raia wangapi kwenye hawa bodi ya kurugenzi? 7
Katika wale 7 wako raia 3.
na askari jeshi 4.
Kama watu wa kawaida hawezi kuingia pale kama kwa cheo cha askari kwamba mimi naingia kwenye timu kwa sababu ni askari.
Tufanye kwamba Afande Mbuge yeye kaingia kama nani pale?
Afande Mbuge kaingia kama raia na alikuwa mlezi wa hiyo timu kama kiongozi mwanzilishi. Kwa hiyo yeye katika hali ya kuendelea kuwa mlezi miongoni mwa walezi wa ile timu aliyoianzisha, kwa sababu imerudi huku na inaruhusiwa mtu kuchukua hisa mle, basi akaingia katika mfumo huu.
Huo mpango wa hisa unaanza lini?
Tulishaanza.
Mmeuza kiasi gani
Tumeshaanza na sikuja tu hapa
hizo records na nini?
na hizo records, sikujiandaa katika hilo kwamba litakuwepo, lakini kila kitu kiko hadharani.
Sawa. Kwa hivyo unathibitishia umma wa Tanzania kupitia Nyundo ya Baruan Muhuza kwamba Ruvu Shooting ni timu ya wananchi.
Ni timu ya wananchi, na bahati mbaya sana Baruani ili lilitakiwa lithibitishwe kwa vitendo. Hapo nje nimeacha ile katiba ambayo imesajiliwa BRELA, kuonesha kwamba hii sasa ni timu ya wananchi.
Hakuna tabu, ni hapa tunashindana kwa hoja tu, sio kwa kulazimisha jambo.
Yes.
Kama ni hayo basi sawa sawa, sisi tunawatakia tu kila laheri kuona mambo yanakwenda vizuri.
Vizuri.
Hebu tuelezee kuhusu swala la ligi daraja la ili ligi kuu, mwenendo wake mzima.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa walalamishi sana. Nikisema walalamishi ni wale wapiga kelele wa matokeo yakiwa mabaya tu tayari maneno mengi mno ya kulaumu waamuzi, pengine waangaliwe, watafutwe marefa kutoka nje ya nchi na vitu vingine vingi sana.
Yeah, mimi naridhika sana Baruani, isipokuwa huwa sipendi maonevu.
Kwani wewe huridhiki na ligi inavyoendeshwa
Ili mpira wa Tanzania uendelee, zile sheria 17 za soka zikisimamiwa vizuri, nina hakika kwamba Watanzania wote wataupenda mpira. Zikisimamiwa vizuri, kwa maana kwamba anayestahili kushinda kwa uwezo wake ashinde, anayestahili kupata matokeo kwa siku hiyo ayapate, asiwepo mtu wa kupindisha pindisha. Mimi ni kweli huwa napenda kusema ukweli pale linapokuwepo tatizo, na nakubali pale ninaposhindwa kwa sababu nimeshindwa kwa uwezo. Katika msimu huu uliomalizika nimeilalamikia mechi moja tu, na ninadhani nilikuja mpaka kwako hapa nikakueleza kwamba kama vijana wako, kwa sababu walikuwepo, kama vijana wako wamepiga vizuri na hawajazungushwa zungushwa wakafuta pahala, wakionesha namna ambavyo hiyo hali ilikuwa, huyu mwamuzi hafai kuwa mwamuzi. Na hilo ndilo nitaendelea kulisema mpaka tunaanza msimu mwingine. Nilipokuwa ninacheza na Lipuli Iringa, ile mechi namna ilivyochezeshwa niliifananisha na mechi iliyotushusha 2014-15, maamuzi yake kule Shinyanga.
kule Shinyanga?
Na mimi nilitoka pale nikamwendea Mechcom, alikuwa mwanadada nadhani Mama Kapela, nikamwendea, unaona hii hali, sababu tulifunga goli la wazi kabisa.
Mbali ya hayo, mambo mengine kwa ujumla wake tu, ligi kuu umeitazamaje? Tathmini yako ni nini kwa msimu huu?
Ligi kuu ya msimu huu imekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia kwa kiasi kikubwa haki imetendeka kwa kiasi kikubwa, sio kwa asilimia zote, kwa kiasi kikubwa. Na ndio sababu unaona Baruan, hawa mnaowaita wakubwa walikuwa wakipata tabu sana.
Wakubwa ni kina nani?
Ninyi mnawaita wakubwa, mimi huwa napenda
Mimi sina mkubwa, mimi kwenye ligi timu zote ziko sawa sawa.
tu kuwaita wakongwe, nikimaanisha Simba, Yanga. Kwenye ligi hii Simba, Yanga, Azam na Singida waliingia wamejiimarisha, wako vizuri, wana kila kitu, wanasajili.
Hawa walikuwa ni title contenders.
Yes, unaona
Hawa waliingia kupambana kutafuta ubingwa.
ya waliingia katika hali hiyo, na ndio sababu unaona kwamba hata usajili wao walisajili wachezaji wa kitaifa na kimataifa na wako vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wanawapa hao kipaumbele cha kuchukua ubingwa, na kwamba kila timu watakayokuwa wanakutana nayo katika hizi timu nyingine basi zinafungwa, lakini angalia walivyopata taabu.
Sawa. Masau, subiri, ndivyo ligi inavyokuwa.
Yeah.
Nataka uniambie kuna mwaka wowote nyinyi maana hii Ruvu ipo tangu na wewe upo siku zote. Kuna mwaka wowote kwa dhati kabisa useme mmewahi kusema tunataka ubingwa wa ligi kuu?
Ni kweli. Lengo letu ni hilo. Lengo letu ni hilo. Na mimi nilishasema
Mbona haijawahi?
na yeah.
Ngoja kidogo. Mbona haijawahi? Mimi akili yangu inakataa, sioni hata kama macho yako yanasema ukweli kwamba kwa dhati mnasema tunataka kuchukua ubingwa ligi kuu mwaka huu. Kwa hiyo mmefanya usajili na sasa mnaanza kuchuana kutafuta ubingwa.
Hiyo ndiyo dhamira yetu, na tumesema ipo siku taji litatua pale Mabatini, ipo siku iko karibu.
Unaiona iko karibu hiyo siku.
Kupata ubingwa ni kujipanga, na sisi kwa sababu dhamira hiyo ipo, tunapokwama msimu huu tunaangalia tumekwama wapi ili tufikie dhamira yetu. Kama kuna timu huwa zinashiriki tu kwa sababu wapo wanatakiwa washiriki, hawana malengo ya kuwa mabingwa, basi ni wengine.
Nyinyi sio hao.
Sisi sio hao.
Kuna wanaosema chini chini huku kwamba nyinyi mpo mnategemea tu ligi inaanza, mnaanza kwa ukali kidogo, mkiona mna pointi za kuwasaidia mnaanza kulegea na mambo mengine tena ume yanafanyika fanyika, mnawasaidia watu kupata pa kupitia.
Inawezekana zipo, lakini sisi Na hata ukiuliza timu nyingine wanajua msimamo wetu Ruvu Shooting ni upi. Sisi tunacheza mpira.
Asante. Hebu Masau niambie sasa hizi simu 1, 2, 3, 4, 5, 6 na hii ndio mama yao ya 7. Sasa wewe hivi tuseme kweli tu ni za nini zote hizi? Zinafanya kazi kwanza zote hizi? Hapa zimezimwa kwa sababu ya hii ni studio. Hapa hatutaki kelele na mwingiliano wa mawasiliano.
Zimezimwa, ni kweli. Ya, ni kweli.
Zote zinafanya kazi?
Zinafanya kazi. Zinafanya kazi na moja ipo hapa.
Zilipaswa kuwa 8.
Yes.
Hebu tueleze ni uganga huu au nini ni sasa?
Unajua Baruani, mimi nimekuwa na mawasiliano haya. Kumbuka nimekuwa msemaji wa vyama, timu tangu mwaka 2008. Kwa hiyo kuna waandishi wengi ambao huwa wanapenda kupata taarifa kutoka kwangu, na kila mmoja ananipigia simu. Sasa wana mitandao tofauti tofauti. Kuna mwingine ana Tigo.
Kwani nchi hii na mitandao, ngoja ngoja Masau. Hizi simu 8 na katika mfumo wa simu za siku hizi zina laini mbili mbili. Hapa kuna ambayo ina laini moja.
Mimi simu zangu kasoro hii
Hiyo ina laini mbili.
ina laini mbili, na hii nimeichukua tu juzi. Hizi nyingine ni laini moja.
Zina laini moja moja. Mitandao 8 Tanzania ni mitandao common kabisa ni mitandao 4 tu hivi sana, ukienda mbali mitandao 4.
Hapana, ni zaidi ya hapo.
Okay, sawa. Kwani lengo hasa ni kwa sababu tu unapigiwa simu sana au ni
Zaidi ya hapo. Lengo wanahabari ninyi, wanahabari ndio waliosababisha chanzo cha kuwa na simu hizi ni wanahabari. Kuna mmoja na mtandao huu, hana huu. Sasa akikupigia katika mtandao huu anakuuliza, bwana, una laini ya mtandao huu?
kweli Masau hiyo ndio sababu?
Sasa ni moja ya sababu, na hiyo ndio sababu kubwa.
Manake sisi wote tuna ngoja kidogo. Ngoja niulize swali. Wewe ni msemaji wa timu ndogo sana.
Na ni kweli.
Ndogo mno, Ruvu Shooting.
Ni kweli. Japo iko ligi kuu.
Hata fan base yake kwa maana ya mashabiki wake ni wachache sana kulinganisha na hizo timu nyingine. Tuchukue mfano wa Simba, Yanga, hizo ambazo zina mashabiki mamilioni. Acha hao maelfu wa kwako, mamilioni. Wote wao na washabiki wasiopungua milioni 20 20. Sijui nani ana washabiki wengi zaidi, lakini sio chini ya milioni 20 kila timu, Simba na Yanga.
Na
Msemaji wake kwa hiyo awe na simu ngapi? Kama wewe una Waruvu tu tuseme basha, ngoja.
sasa inategemea Baruani. Wewe hapa
Kwa muktadha huo unataka kuniambia wewe unapigiwa simu zaidi kuliko Haji Manara?
inawezekana. Hiyo inawezekana, japo sijui, lakini inawezekana. Na
Umewahi kujaribu kutumia simu moja tu ukajikuta unakwama?
ukitumia simu moja ndio hivyo ninavyokuambia. Na huwa wakati fulani nasahau kubeba simu ya mtandao fulani, nakuta message zimejaa. Ikizima simu moja hapa, wengi huwa wanapenda kutumia mtandao mojawapo katika hii. Na hiyo simu kama timu inacheza inafikia wakati inazima charge. Sasa watu wanasema inakuwa busy sana.
Sababu inakuwa busy sana.
Sasa watu wanasema mbona amezima simu? Sasa huwa nawaambia mimi sina kawaida ya kuzima simu, nitafute kwenye mitandao mingine. Hiyo imezima kwa sababu umeiweka busy muda wote.
Kwa hivyo Masau, naweza nikakutangaza hapa kwa sababu mimi sijaona mwingine wa namna yako. Naweza nikakutangaza hapa kwamba wewe ndio Mtanzania mwenye kuwasiliana zaidi na simu kuliko mwingine yeyote.
Hapana, sasa ukisema Mtanzania mwenye kuwasiliana na simu zaidi kuliko mwingine, sijajua, kwa sababu unaposema kitu hicho wewe umefanya research ya kutosha ukajiridhisha katika hilo.
Nitakuwa nimekosea? Mimi nina simu moja. Mimi nina namba hii moja tu.
Moja, ya.
Moja tu, ninayo namba moja tu peke yake.
Ni kweli.
Sina namba nyingine yoyote. Na simu moja tu.
Sawa sawa.
Lakini inaniweka busy kweli kweli hiyo simu mpaka nafika mahala wakati mwingine unaweza kushindwa kufanya vitu vyako vingine vya binafsi. Wewe una simu 8. Unafanyaje kazi na hizi simu, unaziattend namna gani na mambo mengine? Nataka kujua hivyo.
Simu hizi wala sio shida. Sio shida, na ndio sababu nakuta nimezishika mkononi, kwa maana kwamba muda wowote simu inaweza ikapigwa.
Haijakutia sugu mikononi?
Hapana, na nimeshazizoea. Nisipokuwa nazo hizi najikuta niko kama siko vizuri hivi, kwa maana kwamba ninapo
Hebu zishike vile ambavyo wewe unazishika.
hizi simu nazipanga vizuri tu, nazishika vizuri tena mkono mmoja, na ile ambayo nadhani kwamba inaweza ikawa inapigwa sana ninaiweka huku.
Ndio ipi hiyo?
Hii hapa, hii iPad hii naweka hapa hivi.
Kwa hiyo ninapokuwa hivi, huwa akiita huku naangalia, ikiita hapa naangalia ni ipi, basi napokea haraka haraka. Najua zikiita wakati mwingine zinaweza zikaita tatu kwa wakati mmoja, nachungulia hapa, nachungulia na hii, nachungulia na hii, huyu Baruani, huyu hapa, weka pembeni, ongea na Baruani kwanza, atakuwa na jambo la maana. Basi naanzia kwako. Unaona, tunafanya hivyo na maisha yanaenda.
Mimi na namba yako moja tu, kwa sina hata taarifa namba zingine.
Sasa kuna siku utanikosa, utatafuta simu hiyo ulionayo, na nina hakika
Nimewahi kukukosa na natulia nasubiri nikutafuta, najua umezima simu na najua una simu nyingi, lakini hata hilo wazo la kupigia simu nyingine nakuwa sina.
na nina hakika una basi jaribu kuchukua laini nyingine. Kutakuwa na siku na jambo la dharura ambalo linanihitaji kwa haraka, ukapiga hiyo alafu unipati, matokeo yake sasa unaanza kuhangaika, kumbe mimi niko hewani.
Hujawahi kuhisi kwamba huu ni mzigo? Watoto wako hawakuoni kama hiki ni sehemu ya vituko, labda baba yetu ana vituko na nini?
Hapana, na wao wameshajua kabisa kwamba baba yetu muda wote anafanya mawasiliano na watu, na mawasiliano ni simu, na wao wanajua hivyo kwamba simu hizi ziko busy wakati mwingine.
Una mtoto mdogo nyumbani? Mimi nina mtoto mdogo hivi anakimbilia miaka 2. Simu yangu ni moja tu, nikiweka pale ukizubaa hivi unaweza kukuta kaondoka nayo anachezea huku na kule. Wewe za kwako hizi 7 ukiziweka
Mimi nilichofanya nimemnunulia ya kwake simu, sio toy.
toi.
Kuna hizi iPad za watoto zina kila kitu isipokuwa tu kuongea, lakini anaweza akacheza humo magemu, WhatsApp zinapatikana, kila kitu. Kwa hiyo hiyo yeye ndo anayo iPad kwa ajili ya mambo yake.
Sawa Masau, hebu tuambie jambo ambalo pengine unadhani kwenye maisha yako ngumu sana kuja kusahau.
Mimi nashukuru, yapo mengi, lakini pengine niseme hili moja. Zamani wakati niko darasa la 5, kule kwetu tuko jirani na mbuga za wanyama.
Wewe umesoma kijijini,
Yes, nimesoma kijijini kabisa, maliza mpaka darasa la 7. Kulikuwa na wanyama nyati
muda wetu mdogo sana, kwa haraka kidogo fupisha hili.
wanatoka Serengeti kule wanakuja huku. Sasa wakitoka huku, wananchi wa pale wanachukua mikuki wanaenda huko kuwinda nyati. Nyati ni hatari sana. Sasa na mimi siku hiyo nikachukua mkuki nikawafuata. Sasa kumbe sina habari, nyati wanatolewa kule wanakuja. Nilipanda kwenye mti ambao kushuka kwake baadaye ilikuwa shida, sababu kuwa ni mti una miba. Kwa hiyo unaposhuka ile miba sasa ndo unaisikia. Ni siku ambayo nasema sitakuja kuisahau kutokana na shida niliyoipata. Na bahati nzuri sana katika mtaa ule tuliokuwa tunakaa pale kijijini, zamani walikuwa wanauita mtaa wa Kabaobe. Sasa Kabaobe kikwetu yani ni watu waliozubaazubaa hivi, lakini pale ndipo wakawa watu ambao walikuwa hatari kwa kupiga mikuki kuua nyati. Ule mtaa ukageuka kutoka Kabaobe, sasa hivi ukienda pale kijijini kwetu ni kitongoji wanaita Mashujaa. Kwa mimi natokea Mashujaa Miruruma pale kijijini kutokana na hilo.
Masau, unapenda burudani gani nyingine tofauti mbali ya mambo ya mpira?
Mimi kwa kweli huwa napenda nyimbo za Injili.
Muziki hivi?
Nyimbo za Injili ninapotoka kwenye mpira, siendi kwenye sijui club za starehe, siendi baa kunywa pombe, sijawahi tangu nizaliwe, hata soda yenyewe nina zaidi ya miaka 10 situmii. Kwa hiyo huwa napenda tu nikikaa nyumbani pale naangalia tu muziki wa Injili na familia.
Na familia nayo ni hivyo hivyo na yenyewe au?
Na familia wameshazoea. Unajua mzee wa nyumba unapokuwa unapenda jambo fulani, familia nao watakopu tu kidogo kidogo. Wazuii yale mengine, lakini wanatazama kwamba familia yetu inatakiwa iende hivi. Kwa hiyo na wao wameshazoea tunaenda hivi.
Basi mimi nikushukuru, tumezungumza mambo yote ya msingi, na sasa pengine tukutakie tu kila laheri na mambo yaende vizuri, lakini muhakikishe hiyo timu inakwenda kuwa ya wananchi kweli, kwa sababu kuna moja kati ya timu za jeshi ilisema tumeiachia hii timu imekuwa ya wananchi, lakini kumbe timu itakuwa ya shule afu imekuwa ya shule ya jeshi pia. Kwa hiyo hii ya kwenu iko kwenye kambi ya jeshi, mnasema imekuwa ya wananchi, kwa hiyo iwe hivyo.
Hii timu itakuwa hivyo na mkakati tayari umekamilika. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwamba Tutaenda vizuri.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako, tumebadilishana mawazo kwa kiasi cha kutosha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nikutakie Eid Mubarak njema.
Nawe pia uko vizuri, nashukuru sana.
Asante, shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.
Ni Masau Bwire ambaye nimekuwa naye hapa kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, na ndio tumekamilisha makala hii katika juma hili ambalo tumeupisha mwezi wa Ramadhani. Sasa tunaanza kwa wale Waislamu mfungo mosi, na hii ni ishara ya sikukuu za Eid al-Fitri na sherehe kubwa tu, na baada ya hapo ni mambo mengine tena kuelekea shughuli zingine za kawaida. Tukutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyofuatia. Mimi ndio Baruan Muhuza mwenyewe. Asante na kila laheri.